Mara ya mwisho tulivyokutana tulikuwa tumeongea na mwanasaikolojia kuhusu lazima kuhusu afya ya akili. Leo hii katika Matukio Simulizi Yangu niko na Anastazia Goodfriday Nturu. Yeye ni kutoka katika taasisi inayojishughulisha na masuala mazima ya afya ya akili hapa Tanzania, lakini ikifahamika kama Mental Health Tanzania. Hii ni Matukio Simulizi Yangu. Tunaanza kifikra, kijamii, halafu tunakuja kiuchumi. Ana, nashukuru sana kwa kuwepo hapa na nashukuru sana pia kwa Mental Health Tanzania, afya ya akili Tanzania.
Asante. Mm.
Labda kwa haraka haraka tu, wiki iliyopita tulikuwa tumejadili kuhusu afya ya akili, lakini wewe kama mwanachama au mwanasaikolojia kutoka Mental Health Tanzania unaizungumziaje afya ya akili katika jamii yetu?
Mm. Afya ya akili kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni hali ya binadamu kuwa sawa. Kuwa sawa kivipi? Kuwa sawa kitabia, kuwa sawa kifikra, kuwa sawa kihisia. Anaonyesha hisia gani? Anaonyesha tabia gani? Je, hizi tabia zinatofautiana na tabia ambazo tunaziona kwenye jamii iliyotuzunguka? Fikra zake, je, zinatofautiana na fikra ambazo tunaamini kwamba binadamu ambaye yuko timamu anaweza kuzionyesha? Je, hisia zake anaweza kucontrol hisia zake? Kama ni hasira, je, hasira yake anaweza kuicontrol anavyoionyesha, anaitoa wapi kwa wakati gani? Wakati anaotoa ni sahihi? Kwa hiyo mtu akiwa sawa, basi tunaona hivi vitu vyote anaweza akavifanya vizuri. Tutaona tabia ambazo ni nzuri, tutaona hisia ambazo ni sawa kabisa na fikra ambazo ni sawa kabisa, ambazo sisi tunaweza tukafanya. Kwa mfano tumeenda msibani, basi tutaona huyu mtu analia wakati wa kulia. Tutaona mtu anacheka ni harusi, tunaona mtu anacheka, na hakuna utofauti hapo kati ya tuko msibani basi mtu anacheka badala ya kulia, au tuko kwenye harusi mtu analia badala ya kucheka.
Lakini hapo hapo Ana, kuna mtu anakuambia kwamba huyu ni mimi, kwa hiyo usitaki kunibadilisha kufanana na wengine.
Ndio. Huyu ni mimi, sitaki kubadilisha kufanana na wengine. Mara nyingi hatutakiwi kuwajudge hao watu hivyo, ila ukikaa naye unaweza ukajua, je, ni kutokana na aiba au kutokana na changamoto labda huyu mtu alipitia kwa wakati fulani inamfanya awe na aiba ya aina hiyo. Ila kuanza kumjudge na kusema huyu ni hivi na hivi inakuwa sio sawa, ila ukikaa naye ukamwelewa anachokiongea basi inakuwa ni sawa kabisa.
Na hapo hapo tunapokuja kwamba swala zima la hukumu kwamba labda kwa njia moja ama nyingine watu kama watu tunakuwa na kile kitu kwamba ukimwona tu mtu moja kwa moja kunatengeneza picha yako mwenyewe kabla ya kumfahamu. Nini athari ya hukumu kwa mtu kabla ya kutafuta muda wa kumfahamu na kuweza kumpa msaada kama unahitajika?
Okay. Changamoto ya kutoa hukumu kwa watu kabla hatujamfahamu inaleta, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea. Unaweza ukamsababisha huyu mtu akapata tatizo la kisaikolojia au akapata tatizo la akili, au muda mwingine ukakuta unamwathiri zaidi jinsi ya kuongea kwake, jinsi ya kujipresent kwa watu, ile confidence yake, kujiamini kwa watu wengine unakuwa unampunguzia. Pia unaweza ukakuta huyu mtu vile vitu anavyovionyesha ni kwa sababu hakusikilizwa. Hakuna mtu aliyemwambia kwamba hapo ulikosea, basi fanya kitu fulani. Hakupata ule wakati, labda kwenye ukuaji wake, labda ni ukubwani kwake, kuna mtu alitokea akampa neno baya au alimwambia kitu ambacho ni cha tofauti, basi unakuta huyu mtu mwisho wa siku anaonyesha ile tabia, ila ni kwa sababu anaficha tabia fulani ambayo iko nyuma yake. Ila mara nyingi tunahitajika tusihukumu mtu, ila tukae naye, tuulize, tuangalie, tumtambue, tumfahamu vizuri, tumjue, ili tuweze kuangalia, je, ile tabia inaendana na kile, nani, ile tabia iko sawa na kile ambacho tunakiona sisi, au ile tabia imesababishwa na kitu fulani ambacho kiko nyuma ambacho hatukioni, ila sisi tunaona ile tabia tu.
Wakati napita katika mitandao ya kijamii, wakati nimeamua kwamba huu ni wakati sahihi, kama nilivyoandika katika kitabu changu cha Matukio kwamba tunazaliwa kwa dhumuni ama kwa kusudi fulani ndani yetu, na ni kitu muhimu ambacho labda ningependa ndugu mtazamaji leo kukaa chini na kufikiria nini kusudi la uwepo na maisha yako. Nikakutana na taasisi yenu ambayo ni taasisi mojawapo ya chache ambazo niliziona, taasisi inayojishughulisha na masuala mazima ya afya ya akili Tanzania, yani Mental Health Tanzania kama mnavyojiita. Nataka tu labda umwambie ndugu mtazamaji Mental Health Tanzania ni nini?
Ndio. Okay. Mental Health Tanzania ni taasisi inayohusika na masuala ya afya ya akili, ambapo kwenye taasisi yetu tunatoa elimu kuhusu afya ya akili. Tunatoa elimu kuhusu afya ya akili. Nikisema elimu kutoa afya ya akili ni kuielimisha jamii nini maana afya ya akili. Je, nikipata tatizo kwenye afya ya akili natakiwa nipate msaada wapi?
Natakiwa nifanye kitu gani ili nisifike kule mwishoni basi nikapata lile gonjwa la akili au magonjwa ya akili. Na pia kitu kingine tunachofanya kwa muda huu ni kwenda mashuleni, tunafungua clubs mbalimbali za kuanza kuwaelimisha watoto nini maana ya afya ya akili, kwa sababu tunaona magonjwa mengine basi mtu anaweza akaenda hospitali kama ni magonjwa ya mwili, tuseme tukiumwa malaria, ni rahisi sana kwenda hospitali kusema naumwa malaria ukapata tiba. Ile inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kupata ugonjwa wa akili na kusema okay, naenda hospitali kupata ugonjwa wa akili, kwa sababu ya stigma au ile mawazo, unyanyapaa ambao upo kwenye jamii kuhusu afya ya akili au kuhusu magonjwa ya akili.
Unyanyapaa,
Kitu kingine, Mental Health Tanzania inajikita kwenye sana kuprevent hii issue, kuzuia watu wengi kudumbukia kwenye kupata magonjwa ya akili. Ndio maana tunatoa elimu, pia kuandika majarida na research, hizi research mbalimbali, watu wanafanya tafiti basi ili ziendelee zitoke zile hivi vipeperushi vya afya ya akili vifikie watu wengi sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kitu kingine tunaingia maredioni bado, yani tunajikita sana sasa hivi kwenye elimu ili tuanze sasa mtu afahamu ili tuweze kuzuia. Ila pia tunatoa huduma za wanasaikolojia ambao wapo, mtu basi anaweza akapiga simu kwa namba zetu ambazo zipo, au akapita kwenye hizi social media zetu Instagram, mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Instagram, Twitter na kwenye website yetu ambayo ipo, na kuangalia na akaomba huduma hiyo, na kuna apps pia Play Store za Mental Health Tanzania, mtu anaweza akaingia huko basi akaomba msaada mwanasaikolojia na akapata.
mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kwa kiufupi Mental Health Tanzania inafanya.
Labda nikukumbushe tu ndugu mtazamaji, moja ya mambo ambayo nimekuwa nikisisitiza kwa muda mrefu na ambayo nimeandika katika kitabu cha Matukio ni kuweza kutumia mitandao ya kijamii kama Ana hapa dada Ana alivyogusia. Kwa wakati huu tunaendelea kuongea, unaweza kwenda kwenye mtandao wako ukaenda ukaandika mental.health.Tanzania ukaweza kuendelea kupata elimu hata baada ya kipindi hichi. Lakini pia usisahau kujiunga na Simulizi na Sauti kupitia YouTube, lakini pia mitandao yote ya kijamii. Ana, labda mshawahi kufanya tafiti yoyote ambayo inahusu ukubwa wa tatizo la masuala ya akili hapa Tanzania?
Ndio. Kwa sasa hivi bado tafiti kubwa sana bado haijafanyika kwa sababu ya kwanza kukosekana kwa ile elimu juu ya hili changamoto. Elimu ipo, watu wanafahamu kwamba magonjwa ya akili yapo, ila ule unyanyapaa uliokuwepo na kupata ile fund nasema gharama ya kufanikisha hivyo vitu bado kwa ufadhili ya ili kufanya, kwa sababu tukisema kwamba tunafanya tafiti, tafiti inabidi sasa ifanye labda kwa mikoa mitatu miwili ili upate tafiti ambayo ina uzito.
Pata ufadhili.
Kwa hiyo hicho kitu bado kimekuwa ni kigumu na kinaturudisha nyuma kama taasisi kufanya ile tafiti na kufahamu kwa ujumla, je, Tanzania kwenye suala la afya ya akili ikoje? Bado tunakaa na zile tafiti ambazo zimefanyika miaka kadhaa iliyopita na ndo tunaishi nazo, ila tunatamani, taasisi inatamani kufanya tafiti ambayo itakuwa ni ya kwetu na tunaweza tukasema kwa uhakika kwamba Tanzania tunaiona miaka fulani au ukubwa wa tatizo hili uko kwa kiasi gani, ili tujue jinsi ya kuwasaidia hawa watu na jamii yetu juu ya kuzuia magonjwa ya akili yasifike kwa kiasi kikubwa.
Hapa Matukioni sisi tunaamini kwamba lazima tuwe sawa kifikra, kijamii, lakini pia kiuchumi ili kuweza kujenga jamii bora na jamii ambayo inaweza kuwa na mitazamo chanya ya kuweza kusukuma gurudumu mbele la maendeleo kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
Ndio.
Lakini pia labda ningekuuliza, kuna maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiwapa watu wanapokuwa na changamoto za kiakili, kwa maana kwamba hujui kwa namna gani ama kwa njia gani au kwa sababu gani mtu amefikia hatua fulani, lakini kuna majina ambayo kutokana ni ya kinyanyapaa sitayataja hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini nyinyi kama taasisi mnafikiri kwa njia gani hayo yanazidi kudidimiza hali halisi ya mtu kuweza kutoka na kusema anafikiri inahitaji msaada wa masuala mazima ya afya ya akili?
Mtu kuongea maneno ambayo sio mazuri kwa wale watu bado kunazidisha ile ile kitu tunasema unyanyapaa na kutofikika kwa elimu. Mtu tunawaaminisha watu kitu ambacho sio sahihi. Mara nyingi kuja kubadilisha kile kitu ambacho mtu kashaaminishwa mwanzoni inakuwa ni ngumu na itachukua muda mrefu. Sasa unyanyapaa inabidi tuanze kuanza katika jamii, mtu mmoja mmoja.
Kuonyesha kwamba magonjwa ya akili yapo kweli, sio kwamba mtu anataka kutafuta labda attention, kuangaliwa kwa ukaribu au kufanyaje, ila sio mtu anataka kuangaliwa kwa ukaribu, ila huyu mtu kweli anapata shida. Kwa mfano ugonjwa wa msongo wa mawazo au sonona, huu ugonjwa unaweza kumsababisha mtu akapata hata mawazo ya kujiua, ila kuna mtu anaweza akasema ile ni tatizo la kawaida, ila yule mtu kwa muda huo hawezi kujisaidia mwenyewe. Amefika sehemu ameshakata tamaa, amefika sehemu anaona hakuna mtu mwingine wa kumsaidia, amefika sehemu anaona ni kujitenga kwangu ni bora kuliko kuendelea kuwa katikati ya jamii. Na mtu anaona hichi ni kitu cha kawaida. Tunabaki mwishoni kusema huyu mtu alifika stage akajiua, amejua hatujui kwa sababu gani, ila mwisho wa siku wakati tatizo lipo sisi hatukuliona kama tatizo, ila lishakuwa kubwa tukaliona kwamba okay, huyu mtu labda anatafuta attention, labda anajiisolate, tabia yake imekuwa hivyo, ila huyu mtu kuta alikuwa na kitu kigumu moyoni na hakuweza kusema. Kwa hiyo swala la unyanyapaa linakuwa ni swala kubwa sana na linarudisha sana nyuma kuhusu mambo ya afya ya akili. Kitu kingine ni kukosa ufadhili katika kutoa hizo elimu kwa ukubwa, kwa sababu muda huu ni mtu mmoja mmoja, tutasema ni mashuleni wapi, bado kufikia ile jamii kwa ukubwa, kwa redio, kwa nini? Kwa sababu sasa hivi mpaka uombe redioni au nini. Ila kwa mfano tukipata redio mbili tatu ambazo tunaweza tukasema tunafika tunatoa hiyo elimu labda kwa kila siku mara mbili mara tatu, au kwa wiki mara mbili mara tatu, inakuwa inaendelea kukuza elimu kwa jamii na kufikia jamii kwa ukubwa. Magazeti kwa mfano, kufikia jamii kwa ukubwa, na si kuelezea kwamba labda kwa sababu changamoto fulani imetokea tunaielezea, ila kutoa elimu juu ya afya ya akili. Afya ya akili ni nini? Magonjwa ya akili ni nini? Ila watu wakifahamu magonjwa ya akili ni nini, itakuwa ni rahisi wao kufika na kutafuta msaada, na wasisi tu wale watu basi waliopata tatizo la akili ambao tunaona labda wanaongea peke yao au tunaona huku mabarabarani, wale ndo wanaohitaji hizo huduma. Ila hata sisi ambao tupo na ni wazima tunahitaji kujua, tunahitaji kupata hiyo elimu ili tuweze kujisaidia. Ni ndugu ametokea, ni wewe binafsi unajua sehemu ya kupata msaada kwa ukaribu na kwa uzuri kabla hujapata hilo tatizo.
Viashiria gani ambavyo labda nikiviona kwangu ama kuvihisi ama kwa mtu mwingine nianze kufikiri ama kuona kwamba nahitaji msaada?
Okay. Okay. Hapo awali nimetaja vitu vichache ambavyo vinaweza viashiria vichache ambavyo vinaweza vikaonyesha huyu mtu basi kuna tatizo. Na kwenye magonjwa ya akili, magonjwa ya akili yako mengi, yako zaidi ya 200. Kwa hiyo kwenye viashiria ambazo vichache mimi naweza nikataja ni hiyo mtu kuanza kupata mawazo ya kujiua, kwa sababu haya yapo. Wengine wanasikia sauti zinawaambia wafanye vitu ambavyo havipo. Anaweza akasema nasikia naitwa, nasikia mtu ananiambia nijiue, nasikia watu wanasema wanakuja kuniumiza, naona mtu anakuja kunipiga. Hayo yote ni mawazo ya kuonyesha huyu mtu kashaanza kupata tatizo. Watu wengine wanapata ndoto ambazo za usiku zile za kutisha sana. Mara nyingine tunazihusisha na imani za kishirikina na hivyo, ila muda mwingine hii inaweza kikawa ni kiashiria cha magonjwa ya akili.
Imani za kishirikina.
Kitu kingine ni mtu kukosa usingizi usiku, au mtu analala sana. Unakuta mtu katika masaa, wanasayansi wanasema tulale masaa 8 kupumzika, ila unakuta mtu analala zaidi ya masaa 12. Hapo unakuta huyu mtu kashaanza kupata shida, kupoteza hamu ya kula, na mwingine anakula sana. Kwa hiyo viashiria vinatofautiana, mtu kuhisi kuchoka, ngozi nayo huwa inabadilika ukiwa na kwenye magonjwa ya akili. Mtu mwingine akuwa na hasira kupitiliza, mtu anakuwa na hasira kupitiliza, mtu anakuwa na huzuni sana. Kwa hiyo wasiwasi uliopitiliza, mtu hawezi kujizuia kupata wasiwasi. Yaani anawaza kitu fulani, akishatoka kupata wasiwasi ya kitu cha kwanza, anaunganisha kitu cha pili. Kwa mfano, nimetoka hapa nasema naenda sehemu fulani, labda nitapata ajali. Nitagongwa na gari, nitagongwa na pikipiki, nitafanya hivi, nitaibiwa nyumbani nikiondoka. Basi akifika hiyo sehemu anaanza kuwaza, hivi nyumbani nimepaacha sawa. Kwa hiyo hawezi kujizuia yeye binafsi kuacha kuwa na wasiwasi.
Ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuangalia Matukio Simulizi Yangu, lakini pia asante zaidi kwa kwenda pamoja na kujiunga na Simulizi na Sauti. Tuko na Anna Goodfriday Nturu, mwanasaikolojia kutoka taasisi inayojishughulisha na masuala ya afya ya akili hapa Tanzania, yani Mental Health Tanzania, na tunazungumzia swala zima la afya ya akili, lakini pia viashiria Changamoto na nini kifanyike, kama ambavyo taasisi hiyo tayari inakwenda mashuleni, inazunguka katika sehemu mbalimbali, lakini pia ikiomba ufadhili pamoja na watu tofauti kuweza kujitokeza ili kuweza kusukuma mbele swala zima la kuweza kuwa na ustawi wa afya iliyo bora inayohusisha akili katika nchi yetu ikiitwa Tanzania. Anna, una ujumbe gani ambao labda unahisi kabla hatujamaliza ungependa mtazamaji au kamate na kuishi nao ili awe na afya iliyo bora katika akili yake?
Yeah. Kwa magonjwa ya akili sio kitu ambacho tunatakiwa tukifumbie macho, kwa sababu magonjwa ya akili yapo na yanatibika kwa msaada wa wanasaikolojia na msaada wa mahospitali pamoja na dawa ambazo zinapewa hospitalini. Na tuache kunyanyapaa watu ambao wana matatizo ya afya ya akili, kwa sababu magonjwa ya akili yapo na yanahitaji usaidizi vile vile kama magonjwa ya mwili, kama tunavyoumwa malaria, kama tunavyoumwa magonjwa mengine. Tutafute elimu sahihi kuhusu magonjwa ya akili na jinsi ya kujisaidia. Na pale ambapo unahisi unapitia changamoto ambayo ni ngumu, jaribu kuongea na mtu wako wa karibu, yule ambaye unamwamini, kama ni mzazi, kama ni mlezi, kama ni rafiki ambaye unamwamini. Jaribu kuandika zile hisia zako katika jarida au daftari dogo, na pale ambapo unazipitia itakufanya wewe uzijue zile hisia unazopitia na jinsi ya kukabiliana nazo. Na hata pale unapoona zile hisia utamani kuziangalia kwa mara ya pili, basi kata ile karatasi ulioandika ile hisia au kile kitu kilichokuumiza na ukikitupa, na uone kama umetupa ile shida na ile kitu ambacho kilikuumiza. Na vile basi ulivyoviandika ambavyo vinakupa raha, vitakupa raha siku nyingine, kwa sababu ukisoma utaiishi ile tukio na utapata raha kama uliopata kwa siku ile. Nyingine ni jaribu kukaa karibu na marafiki, cheka, furahi pale ambapo unahisi una msongo wa mawazo au sonona. Unaweza ukajikuta umepata wazo la tofauti kuliko lile wazo ambalo ulihisi umefika mwisho na hujapata wazo sahihi. Nachukua muda wa kutembea, mazoezi ya jioni, hata mchana, badilisha mazingira uliokuwepo nao. Fanya kile kitu unachokipenda, kama vile kama ni mziki, kucheza mziki, kama ni kuangalia movie, chochote kile ambacho unakipenda itakusaidia wewe kutunza afya yako ya akili.
Asante sana kwa kufika na kuitikia wito, lakini pia asante kwa taasisi ya Mental Health Tanzania na kwa shughuli zenu zote, nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Asante ndugu mtazamaji kwa kuangalia Matukio Simulizi Yangu. Leo hii tulikuwa na mwanasaikolojia kutoka taasisi ya Mental Health Tanzania, anaitwa Anna Goodfriday Nturu. Tumezungumzia mengi ambayo unaweza kujifunza, lakini kwa mwendelezo huo unaweza kuwafuata kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii mental.health.Tanzania. Lakini kubwa zaidi, usisahau kujiunga, kusambaza upendo, kumtaarifu rafiki na mwingine aweze kufika na kujiunga na Simulizi na Sauti kupitia YouTube, lakini pia mitandao yote ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, tukutane matukioni.